Songe mbele. Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu eneo la Mlima Kenya wamekosoa vikali hali iliyoshuhudiwa eneo la Isiolo wakati vijana waliorushia cheche viongozi waliokuwa wakiwahutubia akiwemo Rais William Ruto. Viongozi hao wanasema hali hiyo italeta wasiwasi na uoga wa siasa eneo hilo. Wakizungumza wakati wa mkutano kati yao na mhubiri kunradhi na wahubiri eneo la Nyeri, viongozi hao wamewataka vijana kukoma kuwafokea viongozi wa siasa na wakome kutumiwa na wanasiasa. Wamedai vijana hao walikuwa wametumia dawa za kulevya na walikuwa wamelipwa kupiga kelele wakiwataka kuwa na amani.
Tunaona vile nchi yetu ya jirani mambo yanayofanyika Sudan pamoja na DRC Congo, vile watu wanashughulika, hakuna kazi, hakuna shule, hakuna shughuli yoyote, kila mtu nafsi nafsi. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya amani na kuwahusia wale ambao wamefika hapa wafikishe huo ujumbe sehemu mbalimbali ambazo wametoka.
Wanasiasa, tafadhalini tupunguze. 2027 iko mbali, ni miaka miwili na nusu, na hapa katikati mshale mmoja tu unaweza kuwakisha na kukaharibika.
Punguzeni mambo ya abduction. Hata kama mtu anapinga serikali, kuna njia ya kusuluhisha, kuna njia ya kuita huyo mtoto, sababu si mawe, umuongeleshe. Kuna viongozi, vijana wetu nao, au vijana wetu tumewalea na tumewazaa, tafadhalini na nyinyi mpunguze maneno na mpunguze chuki na mpunguze matusi. Wacheni kutukanana. Kuna njia zile unaweza kuongelesha hata wakubwa.